Jamani. Ha, kweli kuwa uyaone jamani. Ka huyu mtoto. Yaani kumbe najua naishi na mtu, kumbe naishi na jambazi. Hey, leo atanikoma nakwambia. Ah, huyu si ni yeye kabisa. Yaani mimi nahangaika. We Muton! Muton! Njoo. Ah, alivyo sasa. Kaa shoga, na kitu nataka niongee na wewe. Wewe kaa chini nimesema. Naona shoga kuanzia kumekucha huko ndani tu. Ah. Sasa shoga, mimi na jambo langu. Jana nimetoka kwa Maamina huko kuchukua hela ya kikoba. Nimefika ndani, pesa ile nimeweka kwenye kabati pale. Cha ajabu leo naamka asubuhi sioni ile pesa ya kodi. Juzi mwenye nyumba umemuona amekuja hapa anataka kodi yake. Pesa ndo ile. Imeenda wapi?
Umemuuliza shemeji, maana wewe na shemeji.
Hiyo pesa hiyo ningekuwa nimechukua ile wiki iliyopita shemeji yako alipokuja ingekuwa sawa. Hiyo pesa nimechukua jana tu ndo nimepokea kwa Mama Amina. Tena ilikuwa sio jina langu shoga. Nimemwambia niipe, nikalipie kodi, nistiri ndugu yangu. Nimechukua nimekuja nayo ndani mle hamna.
Umeangalia vizuri na wewe, maana mimi uniruhusu kuingia kwako.
Dada, nimesema ndani hamna. Unielewi?
Sasa mimi sijui nikishinda kwangu nikitoka naenda chuo nikirudi ndani, yani sitoki. Unajua hicho kitu.
Huyu hapa ni nani? Huyu ni nani?
Hey, dada ndio ufunge TV.
Naona tunataniana wewe. Huyu hapo nani? Huyu hapo ni nani? Unasingiziwa? Hii sio sura yako?
Ni mimi.
Hii sio sura yako?
Ni mimi.
Hivi wewe umekosa nini humu ndani? Umekosa nini wewe?
Hamna.
Nimekuchukua kijijini mimi. Nimekuleta hapa mjini kukusomesha. Unadhani nilishindwa kukuacha kijijini?
Hapana.
Nilitamani uwe na maisha mazuri mdogo wangu. Kwani unanifanyia hivyo?
Nisamee.
Tena unanitazama unaniangalia usoni, eh?
Nisamee dada.
Macho makavu, macho mdogo wangu kweli? Unaweza kunifanyia hivyo mimi dadako?
Naomba nimekosea dada, nilikuwa na shida.
Umekosa nini? Umekosa shida gani ambayo mimi sijawahi kutatua wewe?
Nilikuwa nadaiwa vikoba, sasa nikasema hivi.
Vikoba gani unavyovicheza sijaona hata mia humu ndani? Sikilize nikwambie, naona tunashindwana. Wewe usinishike.
Usifanye hivyo.
Mabegi yako ni mawili haya hapa. Utachagua moja. Utangulie wewe mabegi yakufuate au mabegi yatangulie afu ufuate. Unachagua lipi? Unachagua lipi dada?
Mabegi yatangulie.
Naona wewe unizo. Haya, nyanyuka. Utaenda nyumbani nakwambia, utamweleza mamako na babako wewe ni mwizi, huambiliki, hushikiki. Oya.
Sasa mimi nitamwambia nini?
Mtoto ajinga kweli hao. Mtu unamstiri lakini wapi? Dada yake anaamka asubuhi saa 12. Na wai magari kwa Gongo la Mboto jamani. Ah. Huyu naye watu tuna mudi zetu anipigia kikoba sasa hivi. Ah. Mwajuma, bwana sikia nini? Unasemaje wewe? Imetokea saa ngapi? Mimi mtu si nilikuwa naye hapa. Wewe usichanganye, imekuwaje? Mdogo wangu mimi? Wewe wapi hapo jamani? Mungu wangu mimi. Muton! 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 Hey, Mungu wangu. Muton! Muton amka mdogo wangu. Muton! Muton! Muton umepatwa na nini? Jamani kimetokea nini? Muton! Muton mdogo wangu. Muton amka Muton. Mungu wangu, kimetokea nini jamani majirani? Muton! Muton! Mungu wangu mimi nitaambia nini mama? Muton please mdogo wangu amka, majirani saidieni. Muton! Muton mdogo wangu amka. Muton huwezi kunifanyia hivyo dada yako. Muton! Muton! Majirani saidieni! Majirani! Muton!
Igizo langu linahusu wizi. Lilikuwa linafundisha ya kwamba wizi sio kitu kizuri na chochote kinaweza kutokea. Lakini pia katika kufanya maamuzi tuwe tunafikiria, kwa sababu pesa aliyoiba mdogo wangu sidhani kama inaweza ikasaidia kumtibu kwa majeraha aliyopata, na hata kama angekuwa amekufa sidhani kama ile pesa ingetosha kugharamia mazishi. Asanteni.
Huyo ndio Rose Dixon, tumpigeni makofi tafadhali. Vipaji vipo bwana.